Hey, mambo vipi mpenzi wa Trending TZ, karibu tena katika channel yetu. So kama wewe ni mpya hapa, consider kusubscribe na kuacha comments zako. Kama ilivyo kawaida, Haji Manara bana katika siku ya leo amekuja na kuanza kuongelea ni kwa nini na ni kitu gani kimeweza kufanya mpaka amefikia uamuzi wa kuwa na kuoa mwanamke mwingine. Of course amejaribu kuelezea vitu mbalimbali, lakini tukijaribu kuangalia pointi kubwa Haji Manara hapa aliyokuwa akizungumzia ni kwamba ukizingatia katika dini ya Kiislamu ni kwamba ni ruksa mtu kuweza kuwa na wake wawili na inaruhusiwa mtu kuoa mpaka wanawake wanne tu, yani provided kwamba hawa wanawake wanakuwa na uwezo wa kuwahudumia na unawapatia huduma zote zinazohitajika. So amejaribu kueleza hayo Haji Manara alipokuwa katika press conference ambapo alikuwa akizungumzia mambo yanayohusu klabu ya Dar es Salaam Young Africans. Pia kitu kingine alichojaribu kukizungumzia hapa Haji Manara ni kwamba hakuna mwanamke yoyote ambaye anapenda kuwa na mwanamke mwingine kwenye familia, lakini pia ni kwamba ni kitu ambacho yeye kama binadamu hakimzuii kuweza kuwa na wanawake zaidi ya mmoja, na amesema pia ni ishara itakapotokea wakati mwingine anaweza akaongeza mke mwingine na mwingine endapo tu uwezo wake wa kifedha na utakapomruhusu. Lakini pia amejaribu kuzungumzia swala la kibiolojia. Amesema kwamba swala lingine lililompelekea mpaka yeye kufikia uamuzi wa kuwa na mwanamke mwingine ni ishu ya kibiolojia. Kwa hiyo hatuelewi ni kitu gani kimemsibu au ni kitu gani kinaendelea kati ya yeye na mke wake huyu wa kwanza, lakini kitu kikubwa tu ni kwamba amesema kwamba mke wake huyu wa kwanza anampenda na pia huyu mke wake wa pili anampenda sana, na ndio maana ameamua kukaa nao wote. Kwa hiyo alikuwa akijaribu kuulizwa maswali mengi mengi mbalimbali na waandishi wa habari, lakini katika pointi muhimu aliyojaribu kuongea Haji Manara ni kwamba yeye ameamua kuoa mke mwingine ni kwa sababu dini yake inamruhusu na sheria zinamruhusu na kibiolojia pia anaruhusiwa kufanya kitu kama hicho. Kwa hiyo mpenzi wa Trending TZ, karibu subscribe na usisahau kulike na kucomment katika video zetu. Bye bye.